Vijana wenzangu, jitahidi sana, msikate tamaa. Hakika nyinyi ni wakubwa kuliko mnavyofikiri. Msikate tamaa kwa maisha unayopitia. Hali ya nyumbani ni duni, umaskini umetawala, ufukara umetawala. Vyote hivi siyo sababu ya wewe kukata tamaa. Hao unaoona leo ni maarufu, ni wakubwa, wana nafasi kubwa, wamekuwa ni matajiri. Ukitafiti asili yao na chimbuko lao, walitoka katika maisha hayo. Hivyo kijana, unachopaswa kufanya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kujiamini kwamba unaweza kwa Mwenyezi Mungu, yaani kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amini kijana mwenzangu, unaweza na unaweza kufika popote unapotaka kufika. Kuishi kimaskini katika utoto wako haumaanishi utaishi maskini katika ukubwa wako. Wangapi leo tuliwaona katika kukua kwao walikuwa ni familia duni, mafukara, maskini, lakini leo ndio mabilionea, ndio matajiri wakubwa, wanamiliki viwanda, wanamiliki aseti nyingi sana. Maisha ni siri, na siri ya maisha ipo kwa kumtegemea na kumtanguliza na kumtawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako. Hakika ukifanya hivyo hakuna uzito wala kikwazo katika safari yako ya maisha. Ndugu yangu kijana, maswali yote unayojiuliza leo kwa hali uliokuwa nayo, sababu ni hapa tu, umesahau kumkumbuka na kumtawalisha, kumpa uongozi aliyekuumba, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika vitabu vya dini hususan Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza, Bismillahir Rahmanir Rahim, ud'uni astajib lakum, niombeni, hakika mkiniomba mimi nitawapa yale mnayoniomba. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha katika Qur'ani hiyo hiyo pale aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, asa an tuhibba shay'an fahuwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fahuwa khairun lakum. Nini maana yake? Sio kila unachokiomba kwa Mungu alafu hakikuwa basi Mwenyezi Mungu hataki kukupa. Hapana, Mwenyezi Mungu anatambua ghaib, mambo yaliyojificha, anajua kesho yako, anajua kesho kutwa yako, anakujua zaidi kwa sababu yeye ndiye alikuumba. Kwa hivyo yako mambo ukimwomba Mwenyezi Mungu ukiona hajakupa, usikate tamaa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kisha mwambie, ee Mwenyezi Mungu, nipe yale unayoona yana kheri na mimi na uniepushe na yale ambayo unaona yana shari na mimi. Ndugu zangu, tubadilike. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana, lakini kwa kufikiri, kwa kuwaza sana, kukosa furaha, kutokulala kabisa, hakuwezi kutatua matatizo yako. Matatizo yako yote, mtatuzi mkuu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wewe kumwamini na kumtegemea na kumtawalishia na kumkabidhi kila.